Hello guys, mambo vipi? I hope mko poa. Karibuni sana kwenye channel yetu pendwa ya TZ Fashion, tuweze kuangalia mishono aina mbalimbali ambayo nimeweza kukuandalia siku ya leo. Kama ni mara yako ya kwanza mpendo wangu kuangalia video yetu, basi naomba bonyeza maandishi ambayo yameandikwa subscribe yako chini ya hii video ili usipitwe na video zetu kila tutakapokuwa tuna upload video. Ku like, share, comment ndio mpango mzima katika TZ Fashion. Kama kuna aina yoyote ya mshono umeupenda kati ya hii inayopita, please and please naomba comment hapo chini ili moja kwa moja tujue aina gani ya mishono ambayo mnaitaka ili tuweze kuandaa mishono hiyo kwa wingi na tuwaleteni hapa. Haya vipenzi vyangu, tute tukaangalie mishono ambayo nimeweza kukuandalia siku ya leo, na tutaweza kuangalia aina mbalimbali ya mishono mizuri kabisa ya kisasa ambayo siku ya leo nimeweza kuandaa mishono ya kishua. Kwa hiyo kama wewe ni mshua, basi mpendo wangu, natumaini kabisa video hii itaweza kukufurahisha kwa sababu kuna mishono konki ambayo imeweza kutokea ndani ya wiki hii. Haya mpendo wangu, kama kawaida yetu tuanze kudiscuss mshono mmoja baada ya mwingine. Wa kwanza kabisa tunaanza na mshono huo hapo. Mshono huo ukiangalia ulivyoweza kudesigniwa, au umeweza kudesigniwa kwa viwango vya juu sana, na ni mshono mzuri ambao umeweza kupendeza sana. Hivyo vyote ambavyo mnaviona hapa ni vitambaa ambavyo vimeweza kutokea. Kwa hiyo vitambaa hivi ni vitambaa vizuri na vinaweza kushine sana. Ukiangalia rangi za hiyo kitambaa mwenyewe pia nimeweza kukifurahia, lakini tuangalie vazi hilo ambalo linaweza kunogesha hapo tunaloliona ni mavazi mazuri. Nimependa sana rangi za hiyo nguo, na kama umeweza kupenda rangi za hiyo nguo, please and please naomba comment hapo chini. Kama umeweza kuvutiwa mmoja hapo ya hii mishono, basi naomba weka comment yako hapo chini ili nijue watu wangu wanataka mishono ya aina gani, ili niweze kuwaandalia mishono hiyo kwa wingi na niweze kuwaletea. Kwa hiyo nahitaji comment nyingi sana hapo chini kuniambia kwamba mshono gani umeupenda zaidi, ili niweze kukuandalia mshono huo na niweze kukuletea hapa. Mishono yote inayoiweka ni mishono ya Kiafrika ambao Mwafrika yote anaweza kuvaa aina ya mshono huo na akawa amependeza sana ama ameweza kuvutia sana. Kwa hiyo mpendwa wangu, mishono hii hapa ninayoiweka ni mishono ya Kiafrika, lakini pia ni mishono ambayo imeweza kutrendi sana. Hii hapo ni mishono ya wedding ambayo tunaiona jamani, kwa wale ambao wanataka kuvaa katika wedding. Nina imani kwamba mishono hiyo itaweza kuwavutia sana. Kama kuna mshono wa wedding umekuvutia hapo, unahitaji comment. Lakini pia kwa mshono wowote unaotaka maoni na ushauri, naomba andika comment yako hapo chini. Tunataka tuboreshe kitu gani, tupunguze nini, tulete kitu gani. Lakini pia katika comment yako usisahau kuweka wapi unapotokea. Kwa hiyo mpendwa wangu, kama unatokea Arusha, please naomba comment hapo unatokea Arusha, then utaweka comment yako vile vitu ambavyo utakuwa unahitaji. Kama ni designer, basi please and please comment sana hapo chini, weka comment yako au weka like. Lakini kwa wale ambao wanataka kutujua tunapatikana katika mitandao gani, ukienda TikTok utatupata kwa jina la tz_fashion, lakini pia Instagram tunapatikana kwa jina la tz_fashion. Kwa hiyo ukienda kule utaweza kutupata sisi moja kwa moja, lakini pia tuna group letu la WhatsApp. Kama unahitaji group la WhatsApp unaweza kuandika namba yako ya simu hapo chini, lakini pia kuna linki ambayo iko chini ya hii video. Unaweza ukabonyeza linki yako, linki moja kwa moja utaingia katika group letu la WhatsApp. Bila kusahau kucomment, like na mpango mzima kwa mshono wote uliopenda. Umependa rangi tu za nguo nahitaji comment, lakini pia kama umependa mshono wenyewe nahitaji comment hapo chini ili nijue mnataka mishono ya aina gani, ili niweze kuandaa mishono hiyo kwa wingi na niweze kuwaletea hapa. Mishono ambayo naiweka ni mishono ya wedding, mishono ambayo naiweka ni mishono ya couple, mishono ya watoto. Maana TZ Fashion sisi hatuchagui wala hatubagui. Tunachokifanya ni kuwewe kukuweza kukuletea mishono bora ya Kiafrika, mishono ya kisasa ambayo inayotoka mishono yenye material mazuri, bila kusahau mishono konki pamoja na classic mishono tunaiweka hapa. Kwa hiyo unachotakiwa kukifanya ni kuweka comment, kuweka like au kaweka share video hii kwa ndugu jamaa na marafiki. Lakini kama ni designer unahitaji kujua kujifunza zaidi, please naomba Weka comment hapo chini kuniambia kwamba unataka mshono aina gani ili niweze kukuletea na kukuandalia. Kwa hiyo mpendwa wangu, hii ni mishono baadhi ambayo nimeweza kukuwekea siku ya leo, na ni mishono mizuri, mishono ya wedding ambayo imeweza kutoka kutrendi. Hata mwenyewe ukiangalia unaona kabisa hii kweli ni mishono ya wedding. Kwa hiyo mishono hii ambayo nimeweka hapa ni mishono ya wedding mizuri. Designing zake kama nilishawahi kuzungumza kuhusiana na maua kuweza kudesign katika nguo. Maua siku hizi yana trend sana, na maua siku hizi ndio maua ambayo yako very moto. Yaani ukidesign nguo yako ukiwekea maua, mtu anakuwa anavutiwa na anapendeza sana. Kwa hiyo mpendwa wangu, katika designing usisahau kuweka nakshi ya ua au stone katika nguo, unakuwa unapendeza sana katika vazi ambalo utakuwa unalichagua. Kwa hiyo unaweza ukadesign mwenyewe au unaweza ukamtafutia designer akakudesignia kwa wale ambao wanataka kudesign. Lakini pia nimeweza kuweka mishono simple, long dress ya mkono simple kama huwa ni mishono ambayo ni mizuri na imependeza na very classic, ipo na rangi zake ukiziangalia hapo ni rangi moja nzuri sana. Hiyo ni maroon au tuiite red jamani, hiyo color ni nzuri sana. Mimi mwenyewe binafsi yangu nimeweza kupenda rangi ya hiyo nguo black pamoja na cream, imeweza kunogesha sana katika vazi hilo. Hilo ni vazi la kitenge ambalo limeweza kunakshiwa kwa mbali kabisa na kitambaa plaining. Ni vazi moja nzuri sana, skirt na blouse ni nzuri na inapendeza sana. Sijasahau mpendo wangu kwa wale ambao wanataka skirt na blouse jamani. Kama mnataka skirt na blouse please comment hapo chini unataka mshono wa skirt na blouse, basi sisi moja kwa moja tutaandaa mishono hiyo ambayo mtakuwa mmeitaka na moja kwa moja tutawaleteeni hapa ili muweze kujionea mishono hiyo ya ambayo nimeiweka hapa. Basi mpendo wangu utakuwa una enjoy sana katika ukiangalia TZ Fashion na ukichagua TZ Fashion, kwa sababu utakuwa unajifunza mambo mbalimbali, lakini mambo mengi, mishono ya lesi, mishono ya kawaida, mishono ya magauni marefu, mafupi, abaya au kapo unataka, basi moja kwa moja utaweza kujionea katika channel yetu hii pendwa ya TZ Fashion. Mishono yoyote nataka mishono ya kacha kama kanga, mishono ya stone stone, wewe fuatilia tu TZ Fashion, ukilike, comment, lakini pia usisahau kusubscribe kwa wale wageni ili waweze kupata mishono bora, mishono bomba, rangi zozote za nguo unataka, please comment hapo chini ili moja kwa moja tujue mnataka mishono aina gani. Nikiweza kupata like nyingi, basi moja kwa moja najua mishono ambayo nimeiweka mmeipenda. Lakini kama nitakuwa napata like chache, moja kwa moja najua kabisa kwamba vitu ambavyo nimeweka hamja vifurahia. Kwa hiyo nahitaji comment sana kwa mshono wote mnaotaka, please comment hapo chini ili tuweze kwenda pamoja, tuweze kwenda na safari yetu pamoja sana. Mimi sina la ziada mpendwa wangu, nawapenda sana. Endeleeni kufuatilia TZ Fashion kwa mishono mizuri zaidi. Naomba nitukutane next video kwa.